Ghana is here, Mheshimiwa Kamket is here, and any other person who has come along with me to show solidarity and support, and I feel energized to move forward. Thank you very much.
Asante. Mwanzo kwangu ni kutoa shukrani kubwa sana kwa wale ambao ni washirika wetu ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, wakiwemo Ford Kenya na vyama vingine. Ndio thibitisho kamwe kwamba gavana yuko hapa wa Ford Kenya na senator wa Ford Kenya kutoka Bungoma, kwamba tumeshirikiana, na pia kwa kupeleka mbele kwamba ni muungano wetu wa ule katika serikali ya BBG, ndio chama cha ODM pia kikaamua kwamba hapa wataungana mkono na sisi. Hii ni kuambia Wakenya wote kwamba hii serikali ni ya kuleta uwiano na kuleta watu wa Kenya wote kwa pamoja. Na mimi langu kubwa ni kuja hapa leo kama wapwani. Kwa miaka karibu 20, 30 tumewekwa katika upinzani kwa siasa za hapa na pale. Leo sisi tuko ndani ya hii serikali, na pia naona ndugu zetu kutoka maeneo ya magharibi. Haya hapo pia kwa mara ya kwanza mmekuwa katika serikali na nguvu za kiserikali, sio ile serikali ya kuotea. Muko na ma PCS, muko na ma speaker, muko na maamiri jeshi wa kijeshi, muko na watu wanaosimamia ushuru wetu na watu wengine wanasimamia mashtaka na wengine wengi. Na mimi ningekuwa nawaomba wale waliotutenga sasa wameshikana huko nje, wanajiita muungano wa upinzani, kuwatoa wale ambao kwa miaka mingi hawajua kuwa ndani ya serikali na wamedhulumika kwa miaka ya historical. Na sasa wao wamekuja, wale wengine waliokuwa katika maserikali wametembea, sasa wamerudi, wanaambia wenzao watoke katika maserikali, na yeye amehudumu serikali miaka yake yote tangu alipokuwa upinzani, PCS alipokuwa nje ya serikali. Wenzake wamekuja serikali sasa wameimarisha, ameshikana na wale wale mabwenyenye wanataka kuturegesha pale tulipokuwa. Sisi ni kuja kuwaomba watu wa magharibi, sisi wenzenu, ndugu zenu, tumedhulumika kwa miaka mingi, tumekuwa katika huu muungano, tumeshikana na ODM, tumeshikana na Ford Kenya, tumeshikana na Kenya nzima. Na mimi pia ni kuwaomba watu wa magharibi tushikane ili tuweze kuwa kitu kimoja, tumpe William Ruto na sera za UDA na sera za serikali ya Kenya Kwanza uwezo wa kuweza kuhitimisha na kuweza kuimarisha zile sera zetu. Tumeona mengi yametendeka katika huu muda mfupi, na hivyo ni kuwaomba tuweze kuendeleza zile sera za afya, sera za masala ya ujenzi wa nyumba, masala ya agriculture, masala ya ujenzi wa barabara na mengi mengineyo. Kwa hayo mengi mimi nashukuru sana.
Okay.
Senate Governor.
Sisi tumekuja hapa kuomba kiti cha Malava na nimpongeze candidate wetu, tuko na hakika kwamba tutafaulu na tutaanza kuuliza watu wa Malava kwamba kwa heshima ya Mheshimiwa Malulu Injendi ambaye ameaga kwa ghafla akatuacha kwa serikali, itakuwa ni vyema kwa heshima yake kwamba kiti hiki kirudi kwenye serikali, na huwezi kuacha chakula kile kiko tayari alafu unaagizwa kwa jirani kwamba wanatengeneza chakula utaenda kukula kesho. Chakula ya leo ndio hii ambayo iko kwa serikali, na ndio tumekuja tunaomba watu wa Malava kwa heshima. Kuanzia sasa hivi tutatembea kwa vijiji kuomba kwa heshima kwamba kwa heshima ya Malulu Injendi turudi candidate wetu ambaye yuko kwa serikali tupate kiti hiki. Tumekuja kutoka Bungoma na senator kuonyesha kwamba sisi tuko pamoja kama majirani na tena tukiwa Kenya Kwanza, kuona kwamba tunarejesha kiti hiki ambacho ilikuwa ya Malulu Injendi katika serikali.
Gavana, kidogo niko tuna swali moja. Jana wale wapinzani wenyu walipopatiwa cheti hapa, kuna madai wameibua kwamba serikali iko na mpango pengine wa kutumia machifu na kwamba kusambaratisha na kuweza.
Hayo ni madai bwana.
Hiyo ni madai, ni propaganda. Sisi tumekuja, mimi sio chief. Hao unaona hapa sio machief. Hao sisi tumekuja kuomba kura. Ukiona wale wanaanza kuongea hivyo, wameanza kubabaika, wameanza kuona uzito ambao sasa wanaanza kusema hivi hivi hivi, ili kwamba na bado tutaingilia. Unajua, ukitaka if you want kutoa nini kwa moto, you increase the heat. Hauambii germs kutoka kwa maji, unaongeza moto. Tunataka kuongeza sasa moto kuanzia leo, na bado ndio watasema mambo mingi, kwa sababu kuanzia sasa hivi moto itakuwa zaidi.
Thank you.
Asante sana. Congratulations.
Mkubwa.
We go, we go, we go, we go, we go.
Wewe
Umeandika message?
candidate lazima sasa.
Kabisa.
Wera.
Kufuela sasa hiyo ni kubabaika kubabaika.
Kimbia, kimbia nyuma kidogo.
Sasa waje tusukume.
Wanababaika nini?
Wanababaika nini? Waje. Mambo bado.